Mseto Plus ya leo Septemba 1, 2025 iko tayari kwa ajili yako mtazamaji wa Nukta TV. Ni dakika kadhaa tu za kutizama habari mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Twenzetu. Jeshi la Polisi Tanzania limewataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha kwa hiari kuanzia leo Septemba 1 hadi Oktoba 31 mwaka huu. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, wananchi watakaowasilisha silaha hizo ndani ya muda tajwa watapata msamaha wa kutoshtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime iliyotolewa leo Septemba 1 imebainisha kuwa msamaha huo ni kwa wananchi wale tu watakaowasilisha kwa hiari katika muda uliopangwa na baada ya hapo watachukuliwa hatua. Zoezi hilo linalotarajia kufanyika kwa muda wa miezi miwili ni maagizo ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa kwa mujibu wa kifungu cha 66 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 sura ya 223 na marejeo ya mwaka 2023.
Silaha haramu zisalimishwe katika kituo chochote cha polisi nchini, ofisi za serikali za mitaa au kwa mtendaji wa kata au shehia kuanzia muda wa saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Tanzania imeongeza muda wa kuwasilisha maombi ya mikopo kwa mwaka wa masomo 2025-26 kutoka Agosti 31 hadi Septemba 14 mwaka huu 2025. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na bodi, muda huo umeongezwa ili kuwapa fursa wanafunzi ambao hawakuwasilisha maombi yao kwa wakati kuyawasilisha. Bodi ilianza kupokea maombi ya mikopo ya wanafunzi kwa njia ya mtandao kuanzia Juni 15 na ilipangwa Agosti 31 mwaka huu kuwa tamati. Kwa mujibu wa bodi hiyo, hadi Agosti 31 jumla ya maombi 157,309 yalipokelewa, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5 kulinganishwa na maombi 150,530 yaliyokuwa yamepokelewa mwaka uliopita. Hata hivyo, bodi ya mikopo imesisitiza kuwa hakutakuwa na muda mwingine wa nyongeza baada ya tarehe 14 Septemba, hivyo waombaji wanatakiwa kukamilisha maombi yao ndani ya muda huo. Wahitimu 50 wa kidato cha sita wamechaguliwa kupata ufadhili wa masomo nje ya nchi kupitia mpango wa Samia Scholarship Extended unaolenga kukuza wataalamu wabobezi katika fani za sayansi ya data, akili bandia na sayansi shirikishi. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema jumla ya waombaji 96 waliwasilisha maombi kati ya 100 waliobainishwa kuwa na vigezo, wakiwemo wasichana 13. Uteuzi wa waliopata ufadhili umezingatia ufaulu wa juu katika masomo ya hisabati na fizikia. Profesa Nombo ameeleza kuwa mchakato wa uteuzi ulifanyika kwa ushirikiano kati ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, huku majina ya waliofaulu yakiwa tayari yamewekwa kwenye tovuti za taasisi hizo.
Wahitimu waliochaguliwa wataanza kambi rasmi ya maarifa, yaani bootcamp, tarehe 15 Septemba 2025 katika taasisi yetu ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo Tengeru, Arusha.
Zaidi ya watu 800 wamefariki na wengine 2500 wamejeruhiwa baada ya kutokea tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa Richter scale 6 nchini Afghanistan usiku wa kuamkia leo. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa tetemeko hilo lilitikisa majimbo ya Kunar na Nangarhar yaliyopo upande wa mashariki mwa taifa hilo saa 6 usiku wa Jumatatu, lakini pia lilisambaa hadi baadhi ya maeneo ya taifa la Pakistan. Imeelezwa kuwa tetemeko hilo lilianzia mji wa Jalalabad, Alalabad katika jimbo la Nangarhar ikiwa na kina cha kilomita 8 na baadaye lilifika katika wilaya za Nurgal, Sauki, Watpur, Manogi na Chapadara za mkoa wa Kunar na maafa hayo yakatokea. Mwisho wa Mseto Plus ya leo, siku ya kwanza ya mwezi Septemba. Msomaji ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.